Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Moja ya video ambayo nimeweza kuiona kupitia Instagram page ya Tanasha Donna Oketch ni kuhusiana na video yake mpya ambapo tunaona the way ambavyo watu wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na uzuri wa Tanasha Donna Oketch. Unajua katika baby mamas ambao wanafanya poa sana ni Tanasha Donna Oketch, na unaambiwa kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja ya warembo ambao wanafanya vizuri zaidi. Wanafanya vizuri zaidi, na kingine ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kuachia video ikimuonyesha akiwa anacheza, na hii ni video kabisa inaonyesha kwamba ni mrembo safi kabisa. Sasa kitu kimoja ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba ameweza bwana kuweka video fulani akiwa amependeza kabisa, na unaambia kabisa kwamba Mama Dangote hataki kabisa kuona Diamond anamuoa Zuchu. Sasa story nilizozipata ni kwamba kwa uzuri huu wa Tanasha Donna Oketch Diamond Platnumz hawezi kuruka. Hawezi kuruka kwa sababu gani? Ni mtoto mrembo na pia huwezi kumfananisha na bibi mama yoyote wa Simba, kwa sababu tunaona katika warembo wote wa Diamond Platnumz tunaona Tanasha ni kama anashikilia yake namba pale. Lakini pia tunaona ni mwanamke ambaye huwa hapendi kiki, au sio? Ni tofauti na wengine. Sasa tunaona sifa anazo, na hata Mama Dangote alivyomkubalia kwa mara ya kwanza, ndio baby mama wa kwanza ambapo tunaona aliweza kusifiwa kwenye chombo chao cha habari cha Wasafi FM, na wakasema kabisa kwamba katika wanawake mwanamke ambao wamempata na pia mke kama Simba anaweza kaoa basi aoe huyu, kwa sababu ni mwanamke ambaye ni mrembo, lakini pia she's beautiful. Lakini pia ngoja nikukumbushe, kuna wakati Diamond aliweza kufanya interview pale Wasafi pale headquarter na kumsifia zaidi Tanasha na kusema kwamba she's young, she's beautiful, lakini pia anajua mambo fulani, au sio? Kwa hiyo tunaona kuelekea msimu wa mahaba mdindindi kilele chake, tunaona tarehe 14 ndo kilele chake, itakuwa ni siku ya Jumatatu. Sasa unaambiwa kwamba Diamond Platnumz kwa mapana yake ni kwamba ameamua sasa kufanya surprise siku hiyo, na tunaona ni kama anajaribu kuaminisha umma kwamba sasa hivi yuko na Zuchu, lakini unaambiwa kabisa kwamba roho bado inamuuma sana Tanasha kuwa mbali, kwa sababu tunaona alikuwa alijaribu kurudiana na Zari, lakini akaona Zari nako pia ana mapungufu mengi. Ana mapungufu mengi kwa sababu nikisema mapungufu mengi inamaanisha kwamba bado ana mishono mishono, yani bado ana mashimo mashimo anatakiwa yafukie, ayasawazishe, manake bado ana mahusiano na wanaume tofauti tofauti, na wamekuwa wakiwa katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba ni kitu ambacho watu wengi wanaona kabisa kwamba anazingua. Tunaona hata familia nayo pia inaonekana kukasirishwa na kitendo cha Zari kufanya kitu kama hicho. Sasa tunaona mpaka familia nzima kumblock Zari sio kitu cha masiara au sio kitu cha mchezo, kwa sababu Zari the Boss Lady bwana ni mwanamke ambaye kila mtu anatamani, kila mwanamke mwenye ndoto anatamani kuishi maisha ya Zari, lakini sasa kwa familia hii inaonekana kidogo kumtenga kwa sababu hana zile sifa ambazo wanazitaka. Sasa wanataka mwanamke wa aina gani? Ngoja nikuibie siri kidogo, ni kwamba wanataka mwanamke kwanza mcha Mungu, ambaye ameshikilia dini vizuri, lakini kingine mwanamke mstaarabu ambaye asiwe na maneno mengi, asiwe mwanamke ambaye ana mambo mambo mengi ya ovyo ovyo, lakini pia kujibizana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kwa jinsi ambavyo anaonekana Tanasha, tunaona hata Simba mwenyewe aliblow, tunaona aliblow na ikaonekana kabisa kwamba anahitaji huduma yake katika ngoma yake moja, lakini Tanasha alikataa kwa sababu Simba ana mambo fulani ambayo kiukweli sio mazuri, akimaanisha kabisa kwamba Simba hamjali. Kwa sababu kutokana na makosa aliyoyafanya Simba huko nyuma, Unaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch amekataa kumpa airtime Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond anatafuta mbadala wa Tanasha, lakini mpaka sasa hivi inasemekana kwamba bado hajampata mbadala wa Tanasha kutokana na watu tofauti anaokutana nao, lakini pia hadhi ya Tanasha inaonekana kuzidi kukua siku baada ya siku kutokana na jinsi ambavyo watu wamekuwa wakimuona. Lakini kingine ni kwamba Tanasha inaonekana anaji-upgrade, au sio? Anaji-upgrade na inaonekana kabisa kwamba anaji-upgrade ili kujiweka safi kabisa na kujiweka vizuri, kujiweka bomba, au sio, kuwa beautiful, lakini pia yani kujiweka safi tu na pia kujipenda zaidi, kujijali zaidi. Hii ndio inamsaidia kuonekana ni mmoja wa warembo ambao kiukweli wanavutia. Moja ya artist ambaye anavutia zaidi Afrika Mashariki, Tanasha Donna Oketch ameweza kushika yake namba. Na ningependa siku moja niweke nakala ya warembo wanaofanya vizuri Afrika Mashariki, wanawake warembo Afrika Mashariki, wanawake 10, namba moja nadhani itakuwa imeenda kwa Tanasha, kwa sababu ukiangalia kwanza ni Africast, ni shombe shombe, baba yake ni mtu kutokea pale Belgium na tunaona mama yake anatokea pale Kenya. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ni chotara. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Simba alipagawa sana na mtoto huyu kitambo sana, lakini sasa ndio hivyo mambo yakawa ovyo na kila mtu akachukua 50 zake. Kwa hiyo sasa hivi tunaona Diamond ana hang out na Zuchu, lakini unaambiwa moyo wake uko kwa Tanasha kwa sababu inasemekana kwamba kule kwa Zari alipokuwa nahisi maji yashajaa, kiwanja kimeingia maji, maana yake hakuna ujenzi sasa. Maana yake hapo ni kwamba hakuna jambo. Kwa hiyo sasa hivi anajaribu kujiwekeza zaidi kwa Tanasha Donna Oketch ili kuweza kidogo kuonekana kwamba mambo yanaenda vizuri, kwa sababu ukiangalia katika baby mama ambao ni best, tunaona Tanasha katika baby mama ndiye kidogo hana makwasukwasu, haoneshi yupo na mtu fulani kama Hamisa ambaye tunaona alikuwa na Rick Ross, lakini baada ya hapo sijui wamemwagana sijui vipi, lakini tunaona bado mambo yameonekana kuwa yente yente kwa upande wake. Lakini kwa upande wa Tanasha tunaambiwa kwamba ana mahusiano na Omah Lay, lakini mpaka sasa hivi hatuelewi kitu gani ambacho kinaendelea, lakini inasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa anafikiria kuwa na mahusiano na Omah Lay, lakini ni kwamba anajitahidi kidogo afocus na muziki kwanza, afocus na kazi za muziki kwanza, alafu baada ya hapo aweze kufanya mambo fulani, au sio? Kwa pengine kuingia kwenye mahusiano, lakini pia ukiwa uko financially kabisa. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.